Ni upendo ndio umenisukuma kuwasaidia, ndiyo anavyosema Wilson Lung'wecha mwenye umri wa miaka 30 aliyeshirikiana na wenzake Kiloya Maselele ambao wamefanikiwa kuokoa maisha ya abiria 18 kati ya 27 waliokuwa ndani ya basi la BATCO lililotumbukia ndani ya mto Rumeji wilayani Magu mkoani Mwanza. Ajali hiyo ambayo imetokea leo Jumatano Desemba 13, 2023 katika kata ya Ng'haya wilaya ya Magu mkoani Mwanza imeua mtu mmoja na kujeruhi wengine 25 huku mmoja ambaye ni mtoto wa mwaka mmoja akiwa hajulikani alipo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa amesema ajali hiyo imetokea saa 2 asubuhi baada ya dereva wa gari hilo lilokuwa likitokea wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu kwenda mkoani Mwanza kushindwa kuligonga gari hilo kisha kutumbukiza mtoni. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Yaani leo ugumu niliokuwa nao uzuri, nilikuwa karibu sana shamba langu, nadhani nilipo kama sijui tuseme kilomita 1, si kilomita inafika, maana mahindi yangu ni haya hapa nyuma. Unaona, nimeliona gari linapoyumba darajani, nikawa na hamasa ya kwamba nisogee nione kinaendelea nini. Ndio maana ya kuwa nikawa mpaka darajani linavuka ile gari, nipo mimi ndani ya daraja humu ninafuatilia nini hiyo gari. Unaona, ilipodondoka tu nikavua suruali, unaona, nikaendelea kupata ujasiri wa kuelekea pale kwenye gari, nikapanda juu ya lile gari, nikashika ile keria, sawa, nikaanza kugonga gonga pale lakini baada ya pale nilikuwa nimebomoa kule mbele.
Ulikuwa unagonga kwa kutumia nini?
Mkono wangu huu ndo nimegongea, hata waliokuwa juu ya daraja wananiangalia, naweza wakatoa hata ushahidi. Nimegonga kwa mkono nikabomoa pale.
Kupa ujasiri yani mpaka unachana vioo hivyo, unaingia humo kwenye maji.
Mimi kilichonipa ujasiri, kwanza nina moyo wa huruma, na hili sio tukio la kwanza kuokoa watu, sio kwenye gari, hata mtu akidondoka kwenye maji nikiwa karibu ninaua ujasiri. Pia mimi mwenyewe ni mvuvi, huwaga ninafanya kazi kama ya kuvua. Unaona, wale waliokuwa kwenye siti ya mwisho ndio nikawa nimewatoa wazima. Alikuwepo mbibi mmoja hivi na mkaka hivi, ndio nikawa nimeshatoa. Ila wengine nilikuwa nimeshawatoa nje, na wale watoto nilikuwa nawapokezea pale, natoa napokeza pale, wanaenda. Unaona, mimi jumla nimeokoa watu wa 8 jumla na yule aliyekufa, walio hai 7.
Kwa jumla umeokoa wangapi?
Unaona, hao ni watu wazima, ukijumlisha na wale watoto 4 wanakuwa ni 12, ila amekufa huyo mmoja.
Kwanza nani kuokoa, niliokoa watu sita, na katoto nikaona katoto kadogo karibu na maji, kaanza kuokoa tu na wengine, lakini majina yao wajue niliowaokoa.
Mwananchi ambaye anajua kuogelea mwenye shamba la mahindi pale ng'ambo, yeye ndo alikuwa wa kwanza kufika kwenye eneo la tukio, ila alivyoelezwa kwamba kuna watu, alienda kwa kutumia na yeye utaalamu wake kama muogeleaji, akaenda zile sehemu ambazo kwa haraka kwamba wanaweza kuwepo, lakini hakuona chochote. Na sisi tumetafuta maeneo yote hatukuona chochote, na mpaka sasa hivi hatujapata anayesema kwamba amepotelewa na mtu, ila taarifa ya kifo ambacho tunaweza ya mtu ambaye amepotea ni huyo mtoto ambaye bado tunaendelea kujitahidi kwamba ikitokea gari likatoka, tutafute ile eneo la chini ambako imelala ili tujiridhishe kwamba tunaweza kumpata au bado. Lakini kuhusu kufa au kuwa mzima hatuwezi kuthibitisha kwa sasa, hatujampata.
Pengine sasa kwa hali ilivyo sasa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.